Na niwakaribishe nyote jioni hii, na imani wote mko mnasikiliza vizuri. Sasa lengo hasa ni kupanuana mawazo na kusaidiana na kuona ni jinsi gani tunaweza tukasaidia watu maisha yakabadilika. Tulivyo hapa, kila mtu ana vitu vyake anavyotaka, lakini sasa shida tu ni kwamba tunashindwa kuvipata, sio kwa sababu hatuna uwezo. Tatizo kubwa nadhani tunashindwa kubadilika, na dunia yetu hii inabadilika kila siku. Tusipobadilika inakuwa ni ngumu sana maisha yetu kubadilika nasi. Kwa hiyo kwa vyovyote ambavyo unavitaka inabidi uwe tayari kubadilika, na hasa ukiweza kujihusisha na watu ambao unawatamani, wana vitu ambavyo unavihitaji na kujaribu kujua wao walifanyaje wakaweza kuvipata. Sasa mara nyingi kuna vitu tumevizoea tunafanya. Kwa mfano tu, tumeambiwa kwamba tukisoma tukapata kazi baada ya kumaliza shule maisha yatabadilika. Sasa hebu fikiria, ni miaka mingapi umeitumia shule na ni vijana wangapi wako mtaani na hawana kazi? Hivi tunavyozungumza Tanzania yetu hii sasa hivi, kwa tafiti zilizoko, 61% ya watu wanaotafuta kazi hawaajiriki. Ina maana vyeti wanavyo, lakini hawana maarifa ya kuweza kufanyiza hizo kazi. Sasa na kila leo vijana wengi wanamaliza vyuo wanakuja mtaani huko. Sasa kama ndo hali halisi, na hata hao wachache wanaopata hizo kazi, malipo yenyewe ni kidogo sana sana, yanakutosha tu kulipa madeni na kusurvive basi. Angalia hali ya sasa, mbali na teknolojia kukutoa nje ya kazi, tunaweza pia wanyama wakatutoa nje ya kazi. Hivi tunavyozungumza, ukienda nchi kama Japani huko wanaotumia wanyama sasa kufanya kazi za binadamu. Angalia hapa kwetu, kulikuwa na kampuni za mafuta zimekuja hapa kwa wingi, wakitegemea kwamba wangechimba mafuta wakapata. Habari nilizonazo tu ni kwamba wameshindwa kupata hayo mafuta na wameondoka. Kwa hiyo watu wengi hasa wanasheria wamepoteza kazi hapo. Kwa hiyo dunia imebadilika sasa. Mwisho wa siku sasa unajikuta unasoma ndio, una vyeti vyote unavyokuwa navyo, lakini mwisho wa siku hupati kinachokustahili. Kwa hiyo tatizo la ajira ni la dunia nzima, sio Tanzania tu. Kwa hiyo watu wengi wataendelea kukosa kazi. Cha msingi tu si tunajiandaaje na hali halisi ya dunia inavyokwenda. Kwa hiyo kwa wale wenzetu ambao tayari mna kazi, hebu fikiria tu, unaondoka asubuhi, Ijumaa unarudi kazini, wiki nzima hiyo unasubiria mwisho wa mwezi upewe chochote, na hata kikija tayari wameshakukata hizo ambazo wanachukua serikali. Hasa wakasema unalipwa pensheni baadaye ukistaafu, tuwatafute ni wangapi wamestaafu, pensheni zao zinawasaidia. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia vitu mbadala, kwamba ni ngumu sana kuweza kubadilisha maisha kwa mtindo huu, na umri wa kustaafu unafahamika. Kwa kuna wakati itafika utaondoka tu. Kwa hiyo ili maisha yaweze kubadilika, sio kwamba uongeze labda mshahara uongezeke, hata ukaongezeka bado watakukata kodi nyingi tu. Na wakati mwingine watu wanalazimika kubadilisha kazi. Leo namkuta yuko kampuni hii, baada ya muda anaacha anaenda kampuni hii, baada anaacha anaenda kampuni hii. Hebu niambie, siku mbili zilizopita tumekutana na mtu hapa amefanya kazi kampuni 12 tofauti tofauti, na mwisho wa siku amejikuta tu haimsaidii. Kwa hiyo kuna kitu kinakosekana hapa. Sio kwamba hujasoma, umesoma, lakini dunia imebadilika sana. Kwa hiyo ni vizuri tukayajua hayo, na wakati mwingine sasa wale ambao tunabahatika tumesoma ndio tunaamua kujiajiri wenyewe. Kwa kujiajiri kuna changamoto zake pia. Sawa, wewe your own boss, lakini mwisho wa siku huwezi kufanya kazi zote wewe mwenyewe, na hapo unaomba Mungu akupe uzima tu. Sasa ikatokea bahati mbaya ukapata dharura, umeenda kulazwa India huko, alafu biashara yako itaendeleaje? Kwa hata kama umesoma kiasi gani, kuna kazi nyingine uweza tokazi ukajiridhisha. Fikiria wewe ni daktari, unaweza ukamridhisha mwanao akawa daktari au mwanasheria, mtoto wako au nani akawa mwanasheria. Kwa hiyo you're your own boss ndio, lakini kazi yote inakutegemea wewe. Acha hiyo, kuna ushindani pia. Unaweza kuwa na hospitali, unaweza kuwa na biashara zako. Angalia biashara za Watanzania wengi.
Wana maduka ndio, lakini mwisho wa siku kinaingia nini? Bado TRA hapo hamjasumbuana. Na tulio wengi kwenye biashara hizi ndogo tunashindwa hata kuwaajiri watu wa kutusaidia kuweka hesabu sawa sawa. Kwa matokeo yake uko busy ndio, lakini bahati mbaya Mungu akakuchukua, unaondoka na hiyo biashara. Kwa hiyo ni vizuri pia mkaiangalia hiyo. Ushindani wa China wako hawataondoka hapa, wazungu na wengineo wako, mnaona hapa Waturuki wanakuja sasa. Kwa hiyo bado competition inaweza ikakutoa nje. Kwa hiyo ni vizuri tukaiangalia haya na kuona ambavyo ni jinsi gani tunaweza tuka benefit sisi kwa vitu ambavyo vinatokea duniani hapa. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya ni kufungua biashara zako kubwa. Sasa hizi biashara kubwa nazozisema ni biashara ambazo tayari zina system. Mfikirie Bakhresa. Bakhresa inasemekana ana shule tu ya kawaida ya msingi, lakini amewaajiri watu ambao wamesoma zaidi ya yeye. Kwa kilichomsaidia Bakhresa tu ni kwamba anayo system. Na inaweza kuwa Bakhresa angezaliwa leo au miaka ya 80 angekuwa sana watu wengine wote tu. Nadhani mazingira yalimsaidia huko wakati huo, na yeye mwenyewe tu alikuwa anajua anachokifanya. Lakini hawa wenye biashara kubwa, na ili biashara iwe kubwa inabidi angalau uwe na watu kama 500 hivi. Hii ni kutokana na gazeti moja linaloitwa Forbes Magazine la kule Amerika, ndio walitoa tafsiri hiyo kwamba biashara kubwa ni ile ambayo ina watu kuanzia 500 na kuendelea. Na kwa biashara kubwa kama hizi unahitaji mtaji mkubwa. Hebu niambie, umepanga ofisi mjini kule, lipa kodi ya mwaka, tafuta wafanyakazi, lipa TRA kabla ya kutumia. Kwa hiyo unajikuta pia inakuwa ni ngumu, japo mwisho wa siku pia inaweza kukutoa vizuri tu, ila inabidi ujiandae, kwa sababu inabidi uajiri watu ambao wako na uwezo zaidi ya wewe, na ndicho Bakhresa ameweza kufanya. Na kama mnaweza kuona hapa, ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuja kufika his level. Mazingira yamebadilika, ushindani ni mkubwa sana, karibu kila kitu sasa hivi kina mwenyewe. Kwa hiyo kama unaweza kuona watu wengi ambao ni wameshindwa kufika malengo haya, wengi wanafikiria leo tu, kesho nitakula wapi, mshahara kiasi gani, wanatafuta hela ya kutwa. Wakati wenzetu hawa wenye biashara kubwa, wao wanawaza generation tatu, ni kama wanafikiria miaka 10, miaka 20 mbele, na hawaishii tu hapo. Hebu fikiria huyu mtu anaitwa Aliko Dangote. Alizaliwa sawa na sisi tu, na uhakika alikaa miezi 9 tumboni kwa mama yake. Alizaliwa kama ambavyo tunazaliwa sisi wengine wote, lakini alikuwa anajua anachokitaka. Sawa, alisaidiwa na mjomba wake, alimpa dola 3,000 tu za kuanzia. Leo ni tajiri mkubwa duniani, na kwa Afrika ndo tajiri namba 1, kwa duniani ni tajiri namba 19. Kwa hiyo unachoweza kukiona hapa, pamoja na kwamba ana upeo mkubwa, lakini ana watu ambao wamemzunguka wanaweza kumsaidia. Kwa hiyo unavyoweza kuona labda shuleni ukufanya vizuri, bado kwa maisha ya duniani hapo unaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wazazi mnaonisikiliza pia mweze kuiangalia hii kwamba unaweza kuona watoto nyumbani hawafanyi vizuri darasani. Kufanya vizuri darasani au kufanya vibaya sio kwamba ndo guarantee kwamba watakufa hivyo hivyo au ndo guarantee ya kuweza kufanikiwa. Bado wanayo nafasi ya kuweza kuja kubadilisha maisha yao. Sasa tuangalie tofauti ya hao matajiri na watu wa kawaida ni jinsi gani wanatumia muda wao. Kimsingi duniani hapa kuna watu wanne tunapokuja kusema habari ya muda na pesa. Kuna watu wana muda wa kutosha lakini hawana pesa. Watanzania tulio wengi hapa, ukiwapigia simu hata usiku wa manane ukatuma message watajibu. Unashangaa saa 8 hii huyu mtu yuko macho, kwa sababu wana muda mwingi tu, wana muda mwingi. Nadhani utakuwa unawafahamu watu ambao wana muda mwingi lakini pia kipato hakipo. Grupu ya pili ya watu, wao hawana muda lakini wana pesa. Hawa ni watu wa namna gani? Hawa naweza nikasema ndo hawa watu masio haya makampuni. Unaweza ukasema Bwana Kimei wa CRDB, hao wakurugenzi huko wako bize sana. Hata ikatokea ukamwalika kwenye kikao cha harusi huwezi kumuona, atakwambia tu mimi nitakuchangia ila nafasi sina. Iko grupu nyingine ya tatu, wao sasa hawana muda, hawana pesa. Hey, wako bize hawa. Kaambia bwana niko bize, bongo hapa, bize, lakini hana chochote, bize tu bize. Nadhani utakuwa unafahamu watu aina hiyo ni wengi. Na iko grupu nyingine ya nne, wao wana muda na pia wana kipato. Hii ndio naweza nikasema akina Mengi, akina Aliko Dangote na wengineo. Sasa nikuulize mwenzangu, kati ya magrupu manne haya, wewe ungependa wewe kwenye grupu ipi? Na uhakika hutaniambia grupu ya kwanza au grupu ya pili au grupu ya tatu, na uhakika mimi binafsi pia ningependa niwe grupu ya namba 4. Sasa ili uweze kuwa kwenye grupu namba 4 kwamba una muda na pesa ipo, naweza kukupa njia mbadala ambazo unaweza ukaitumia. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ni hii njia ya kufanya biashara ya majumba. Sasa mara nyingi tukifikiria biashara ya majumba tunafikiria kwamba lazima niwe na hela nyingi. Unaweza usiwe hata na hela na bado ukaifanya. Nitakupa tu mfano hapa eneo la Moroko kwa Dar es Salaam. Moroko mpaka kuja hapa wanaita sayansi hapa. Kuna ghorofa zinajengwa nyingi tu na bado kuna nyumba nyingi za chini ziko hapo. Hebu ukabahatika ukamjua mmojawapo wa hizo nyumba za chini na ukaenda ukazungumza naye kana kwamba wewe ndo unataka kupaendeleza kwenye hilo jengo lake, ukamwambia hapa serikali imesema yajengwe magorofa, lakini una uwezo wewe wa kufanya hiyo nyumba yake ikageuka ikawa gorofa. Sasa inategemea umevaaje, umeendaje na nini, inabidi utafute vitu vya kuweza kusaidia kukuonekana kwamba angalau na mtu unastahili. Aidha gari iwe nzuri na wapambe wawepo pale. Kwa mtaongea na mwenye nyumba atakubali, anasema baada ya kwenda kuhamia huko Goba, basi mimi nyumba yangu mnibadilishie iwe magorofa. Sasa inabidi muandikishane hapo. Ukishapata hiyo ruksa hiyo mwenye nyumba, si unaenda kuwatafuta wawekezaji wengine, unaweza kuwatafuta hata Wachina tu, ukawaambia una eneo lako ungependa wakusaidia kujenga, ila mchango wako ni kiwanja. Wachina wanaweza wakasema sawa, wanaweza wakajenga, waambie basi wajenge ghorofa 30. Kati ya 30, 25 wanachukua wao kama za kwao, wewe ghorofa 5 wanakuachia. Kati ya ghorofa 5 walizokuachia, moja unaweza kumwachia huyo mwenye hicho kiwanja, na unamwambia mzee, ukikaa chini hapa ukaweka na maduka na mabenki na nini, kwa hiyo kiwanja kinabaki kwako, bado una eneo kubwa tayari unakuwa umeshajipatia ghorofa 3 au 4 bila kuwa na umeweka hata shilingi. Hiyo ni njia mojawapo ambayo unaweza ukaitumia. Ukiacha hiyo pia, njia nyingine ya pili ambayo unaweza ukaitumia pia ikakufikisha kwenye hiyo group namba 4 ambao wana muda na pesa ni kununua hisa. Sasa hii inahitaji uwe na hela nyingi, na hata ukizinunua hizi hisa hutauza kesho wala kesho kutwa, inachukua takriban miaka 20 mpaka 30 kuweza kufika hiyo stage ya namba 4 ambayo itakupa muda pamoja na kipato cha kutosha. Inalipa, ila inahitaji uwe na kipato cha kutosha cha kuweza kununua hizo hisa. Kitu kingine cha tatu unaweza kufanya ni kuwekeza kwenye madini huko au na gesi. Sasa hii nayo inahitaji hela nyingi, na wakati mwingine watu wanakufa hata kabla hawajapata hayo mafuta au hiyo gesi yenyewe. Kama nilivyosema awali, kuna kampuni zilikuja hapa na zimeondoka, na ziko nyingine bado zinaendelea kutafuta. Kwa gesi tayari tumeanza kupata, ila inalipa nayo, ila inahitaji hela nyingi. Sasa unajaribu kuziangalia hizo, wewe ni ipi ambayo inakufaa zaidi. Iko njia nyingine ambayo watu ambao wana vipaji wanaweza wakaandika vitabu, wanaweza watunzi wa miziki, wana miziki hawa. Sasa ni vipaji wanavyo, au una mahala ambako unakuwa unatoa riba tu, kuna kisima kiko mahala na nini. Sasa hii nayo inalipa, lakini inachukua muda mrefu, sio mara moja tu kwamba unapata hela hapo, ila ni kitu ambacho pia kinaweza kukufikisha hiyo nafasi ya 4. Hebu angalia tu hapa tunapozungumza kuhusu labda kutunga vitabu. Hizi ni taarifa ambazo zimetoka juzi hapa. Wanasema kule Amerika watu walioandika vitabu ambavyo havichapishwi. Hebu niambie, unaingia kwenye kompyuta yako tu unaandika andika kitabu chako pale, unatuma kitu kinaitwa soft copy kule kwenye gazeti. Kuna kampuni inaitwa Amazon.com, unapeleka tu soft copy. Maana kuna Watanzania wengi wanasema wana vipaji vya kuandika, wanatunga vitabu, wanakutwa leo wanaenda kiuta kiuta kiuta, kumbe anaweza akatumia tu akaandika soft copy akaituma, watu wakaanza kununua. Kwa hiyo kwa kule Amerika wanakadiria kwamba mwaka 2008 mpaka kufika mwaka 2018 revenue, kipato kinachotokana na vitabu ambavyo si vya kuchapishwa. Hebu angalia mabilioni hapo. Mwaka 2005 tu ni bilioni 6 point ngapi watu wamenunua kwa njia hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe dunia inabadilika sana sana. Kwa wale ambao mna vipaji vya kuandika, kutunga vitabu, inategemea tu ni kitabu gani unaandika. Sasa inalipa pia, inachukua muda. Njia nyingine ambayo unaweza ukaifanya pia na ambayo haihitaji mtaji mkubwa sana ni kama unavyoona hapo, inaitwa recommendation marketing.
Sasa hii mara nyingi wengine wanaita network marketing, wengine wanaita direct marketing, maneno chungu nzima wanaizungumza hapo. Mimi kifupi tu ningependa niite kwamba hii ni recommendation marketing, kwa sababu tunafanya kila siku hii kuzungumza na watu. Naenda pale samaki samaki, kuna chakula kizuri, naenda pale si duka linaitwa Game, kuna hiki na hiki, nywele wa mama umesuka wapi, unasema ulikosuka, unawaambia watu. Gereji wapi, fundi mzuri, tunawaambia, au simu tu. Wengi wa Tanzania hasa vijana hawa wanatumia Tigo, na mara nyingi wanaitangaza Tigo kwa watu wengi tu huko, lakini Tigo kama Tigo kama kampuni haijawaambia watafutie watu. Sasa hii ndio kitu ambacho imeweza kusaidia watu wengi hawa wa kawaida tu ambao hawana chochote naweza kufika. Sasa ni kitu gani na pia inafanyaje kazi? Sasa bahati nzuri hapa nimeweza kumpata mtu hapa ambaye anaweza kusaidia baadaye, mtamsikiliza Bwana Robert Kiyosaki. Lakini kimsingi tu ni kwamba kama unavyoweza kuona kwenye skrini yako, badala ya kununua kwa mtu unanunua moja kwa moja kutoka kwenye kiwanda chenyewe. Tuchukulie tu maji ya kunywa, maji ya chupa ya Kilimanjaro, badala ya kuyanunua kwa mtu wa katikati au mtaani kwako kule, unainunua moja kwa moja kwenye kampuni ya Kilimanjaro. Kwa ukiangalia unakuta kwamba kumbe gharama za usambazaji zinakuwa zimepungua kwa sababu umenunua moja kwa moja kutoka kwenye sosi. Kwa matokeo yake kinachofanyika sasa, natakiwa tu wewe uwashirikishe watu wengine. Hebu angalia hii Kilimanjaro unayoizungumza jinsi inavyozunguka mpaka yanakufikia hayo maji huko mtaani uliko. Kuna watu wengi hapo katikati wameweza kupata kipato kwako. Chupa ya maji ya Kilimanjaro mtaani, chupa ile ndogo ni shilingi kama 600 hivi, lakini na uhakika tukienda kwenye kiwanda moja kwa moja unaweza ukakuta labda ni shilingi 100 au 150. Sasa hizi nyingine zote shilingi 450 zimeongezeka kwa ajili ya watu wako katikati hapo. Ndio maana mnaona Wahindi na watu wengine mjini kule hawana shamba, hawana nyumba, wamepanga tu, lakini maisha yao yakuwa yanakwenda yanakwenda yanakwenda. Sasa kwa nini huu ni mfumo ambao unaweza ukakusaidia? Ni mfumo ambao huo umesoma, hujasoma, huna hela, huna ofisi, unaweza ukakusaidia na ukakutoa na ukaja ukagusa maisha ya watu chungu nzima. Kwa hiyo jaribu tu kumsikiliza bwana hapa anaitwa Robert Kiyosaki, tuone anasemaje kuhusiana na mfumo huu.
Accounting, no big deal. Talk to people about why network marketing is such a good entrepreneurial decision in the crazy landscape that we deal with in today's economy.
Well, as we know, there's fewer and fewer jobs. American corporations say they're hiring, but they're not hiring in America, they're hiring overseas. But more than that is that the reason I endorse network marketing is most people are addicted to the paycheck. And the paycheck is one of the most sinister plots ever pulled upon a human being. If you need a paycheck, you've sold your soul. You sold your body, your mind, your spirit, and your emotions. You sit there in fear of losing your job, or can I get a raise, or will I get promoted? I mean, and then, why would you do that? Another thing about we endorse network marketing, we don't think of it as a network marketing. We think of it as entrepreneur development. Because if you need a paycheck, this is not your business. We build businesses. So sometimes when Kim and I do a deal, we may not receive a paycheck for 5-6 years. And so these guys come, oh, am I going to get rich quick? And some people do. I don't know if you do or not. But that is an employee get rich loser mindset. And so the thing that network marketing does is really kind of cure you of that loser paycheck, get rich quick mentality and actually build a business. We build businesses, and that's how we're rich, but we didn't get rich quick, and I don't need a paycheck. I never want a paycheck. So that's kind of a revolutionary thought to most people up there who went to school to get good grades and get a job. And then you get a high-paying job, and the higher-paying job, you pay higher taxes. And you wonder why you never get ahead. That's because you went to school to get a job and a paycheck. You've got to get away from the paycheck, and sometimes it might take 2-3 years to get away from that. And that's what network marketing teaches people. It's an entrepreneur's mindset. It's an entrepreneur's spirit, Not a loser employee, I need a paycheck mentality.
I love that. I love that. The fact of the paycheck being evil.
It's evil. Well, just look at the tax system. Just the people that have paychecks pay the highest taxes. Now, why would you do that? Well, if you had a little financial education, you had a business, the tax laws swing to your favor immediately. If you have a full-time job, we're not saying quit your job. Keep a full-time job, Then start a part-time business, and then call your accountant. Because the moment you start a part-time business, the tax laws shift to your favor. So all of these guys who are crying the blues, I'm paying too much in taxes, because you're a loser. You're working for a paycheck. Get it? You know what I mean? You don't want a paycheck. What you want is passive income. You want income that comes from assets, not from labor. It's a very different mindset. So if you want to get rich quick, that's a bad mindset.
Yeah.
You know, the other thing too about that entrepreneurial mindset is because I see a lot of people and their comment is, I don't have any money.
Terrible mindset.
I can't do this because I don't have money. I can't invest because I don't have any money. I can't build a business because I don't have any money. Yet by not having money, because when we started out, when we started out our business,
I was down $820,000, you know what I mean? That's a lot of money to most people. My friend Donald Trump was down a billion. Didn't stop us. We just keep going, you know?
yeah, but that's the point. We didn't have money to start our business. We didn't have money to invest, but it didn't stop us, and we kept figuring it out. And because of that, it made us smarter. It made us more creative. We had to figure out how to get the money. We had to figure out how to sell ourselves and sell our ideas. I mean, not having the money actually was a benefit. But so many people are afraid of not having money that they don't take that step.
And the very skills it takes to be a great entrepreneur is required in network marketing. You start with nothing. You're asking people to work for no paycheck, and you have to build a business. Your hardest task in network marketing is taking that loser need a paycheck mentality and transforming it. If you can do that, you'll be successful. Not saying it's easy, but that is your job. And the reason Kim and I endorse network marketing is because unemployment keeps going through the roof, wages keep coming down, and we keep saying to our kids, go to school, get a paycheck. I mean, we're killing our kids that way. We're killing their spirit. You need a paycheck. Every time you take a paycheck, you sell your soul, you sell your mind, you sell your emotions, you sell your body.
And your time.
And your time, well, same thing. But anyway, that's why we endorse it. And for America to go back to prosperity, or the world to go back to prosperity, we need more entrepreneurs. We don't need any more employees. Get it?
You actually sell your freedom.
Yeah.
You sell your freedom when you get addicted to that paycheck.
Yeah, that's the biggest part. That people talk about financial freedom. They don't know what it's like to not need a paycheck. The moment you don't need a paycheck, you're free. And then people say, well, what if you lose everything? Well, we didn't have anything to start. We can make it back again.
It's about the skills, isn't it? Because like you say, it's not about having resources or money or investment to start.
It's skill set. No.
It's about being resourceful. It's about you find a way. As an entrepreneur, you find a way. You don't have enough money to get your inventory, you find a way. You solve that problem. You don't have this or that. You just find a way. That, like when you were 800,000 in debt, you found a way. When Donald Trump was $1 billion in debt, he found a way, you know?
Right. It's the skills, it's the confidence, it's the self-assuredness, all of that.
So it just really kind of cracks me up. I mean, it's not funny, but it's kind of cruel, but it's also funny. You go, why would you sell your soul for a paycheck when you're going to pay tax? Doesn't make sense. If you build a business, you make more money and don't pay tax, but it takes time. And once you have it, it's like riding a bicycle. Once you learn how to build a business, you're not afraid of losing the business anymore. Because if you take it away, you'll do it again. It's like with a bicycle, you fall down, get back up. But people have never fallen down, never rode a bicycle, never learned to walk. You're always afraid of losing that paycheck. You sold your soul.
Yeah. So one, working together is amazing. Two, with what's going on in the world, working for a paycheck is
It's insane.
a bad game. It's a bad decision.
It's an old idea. It's an old, old idea. Employees are industrial age ideas. And I wrote that book, Business of the 21st Century. Business of the 21st Century is your entrepreneurs, you build business, and you work for passive income, not, what do you call that, paycheck income.
Paycheck income. Yeah, we got to come up with some nasty name for that.
No, it's called ordinary income. There are three kinds of income: ordinary, portfolio, and passive.
Ordinary income.
And employees work for ordinary. When you save money, that's ordinary income. When you invest in a 401k, It's ordinary income. You're the biggest losers. I mean, they teach you to be the biggest losers. Go to school, get a job, work hard for ordinary income, save money, ordinary income, and invest in a 401k. Ordinary income. You got to be nuts.
And when you're building your network marketing business, you are working for passive income. Because and once I got that idea of changing my mindset from focusing on ordinary income on my paycheck and income coming in from work to passive income, that made all the difference. That made all the difference.
And the government gives you tax incentives for passive income because you're doing what the government wants you to do, like provide jobs, and we build houses, and we also invest in oil wells. We need oil. But if you put your money in a savings account and a 401k, they tax you. I think that's funny.
Ya, nadhani mmeweza kusikia hapo na nadhani inajieleza yenyewe. Kwa hiyo cha msingi hapa nadhani ni kujaribu kujifunza, maana tatizo nadhani watu wengi ni ile mentality tu kwamba tumesoma, nimepata hiki, nimepata hiki, kumbe kuna njia nyingi ambazo tunaweza tukazitumia tukajifunza. Sasa kuna kitu kinaitwa paralysis by analysis. Unaanza sasa kwamba where is the catch, where is the catch? Huu ni mfumo, ni profession kama unavyosikia madaktari, si ma accountant, ma engineer, na ndio wanaiita ni biashara ya karne ya 21. Hii ndio inamwezesha mtu wa kawaida kabisa aliyezaliwa huko Kigoma mwisho wa reli, akaanza hana chochote, mwisho wa siku anakuja na yeye anamiliki vitu vingi anavyoweza, kwa sababu ni mfumo ambao unaenda kulingana na network uko nayo. Matajiri wote duniani wanatengeneza network, wote duniani. Sisi tunafanyaje? Tunatafuta vyeti, na vyeti tunavyo vingi, vya ndui, vya kuzaliwa, vya kupigia kura, si vya wapi, vya wapi, vya wapi. Sasa jaribu kuangalia tu tunaposema kwamba matajiri duniani wanajenga networks. Hii ni takwimu ambazo zimetoka hivi karibuni, jinsi gani watu wanatumia internet duniani. Hebu angalia hapo, ilianza mwaka 93 mpaka tunafika mwaka 2000 na ngapi. Angalia jinsi graph inavyokwenda juu. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka. Sasa ni vizuri mkaelewa trend kwamba watu wako pale wanakusubiria, na uzuri tu ni kwamba huko Kigoma ndio, lakini bado unaweza ukainteract na watu wengine duniani ukiwa huko Kigoma. Wanasema hamna barabara ya kufika Kigoma bado, mpaka treni uende na reli na ndege, lakini bado unaweza ukainteract na watu wengine duniani. Cha msingi tu kwamba tunachangamkiaje hizi fursa. Kwa najaribu tu kuonyesha muone dunia inaelekea wapi. Na si hivyo tu, hao watu ambao wanaitumia hiyo internet wanazidi kuongezeka kila kukicha. Lakini pia naomba uangalie sasa hii internet wanaitumiaje. Ukiangalia kwenye graph hapo, hizi ni latest information ambazo zimetoka kwamba watu karibu 62% ya watu wanaotumia internet wanaitumia kwa ajili ya kutafuta utafiti, kufanya utafiti. 50% wanatumia kwa ajili ya shughuli za kibenki. 58% wanatumia internet kwa ajili ya kufanya shopping. 15% ndio wako kwenye social media, huko ma Facebook, Twitter, 15% tu. Alafu maajabu sasa, 62% ya watu wote kule wanaotumia internet wao wanatafuta habari kuhusu afya zao. Hebu angalia hiyo, na hiyo percentage nyingine unaiona hapo. Kwa unachoweza kusema hapa kwamba ni vizuri tukaweza kuelewa kwamba hii ya internet iko, ni swala tunaitumiaje, japo 45% ndio wanaitumia kutafuta kazi. Sasa mwenzangu mimi uliyeko Kigoma huko mwisho wa reli, una take advantage gani ya hivi vitu hapa? Kwa hiyo kitu ambacho naweza kukusaidia tu ni kwamba hii dunia inabadilika, ni sisi tu tuangalie sasa tunaitumiaje, na hatuwezi kurudisha saa nyuma. Jamani, hii ni karne ya 21. Hebu mniambie ni nyumba ipi hivi ninavyozungumza hapa bado mnatumia simu zile ziko ukutani? Hey, mama, simu yako. Sasa unakimbia chumbani kule, unakuja unavuta ile simu si ya TTCL ya enzi hizo. Si hivyo tu, kamera hizi, ni nyumba ipi bado mnatumia kamera za film? Wapi? Ni nyumba ipi bado mna santuri zile, kajituliza kasuku imekwama kwenye sindano unageuza? Ni nyumba ipi bado mnatumia radio cassette?
Dunia inabadilika. Nikuulize wewe, lini mara ya mwisho umenunua stamp ukaandika barua kabisa? Leo nikuulize umetuma message ngapi? Kwa hiyo dunia inabadilika haraka haraka. Bahati mbaya bado wengi tumeshindwa kubadilika nayo. Sasa ni jinsi gani sasa naweza nikaanza kujihusisha na huu mfumo wa recommendation marketing? Na vile vile pia kinachofanyika hapa, hebu jiulize, tangu umeanza shule mpaka sasa hivi ni watu wangapi unawafahamu? Ni watu wangapi uko nao kwenye simu yako? Hebu ni kwenye huko simu wameingiaje kwenye simu yako? Ni lini ukapata chochote kutoka kwao? Kwa hiyo kitu chote kinaanza na wewe. Na uzuri Mwenyezi Mungu alivyotuumba, ametuumba sisi kuwa networker. Watoto wadogo hawamwogopi mtu yoyote. Ukiwapeleka kwa Wachina ukawachanganya sina watu gani, mtoto katoka Kigoma mwisho wa reli, hajui Kiswahili, hajui Kiingereza, hajui Kichina, utashangaa baada ya muda wanaelewana na watoto wenzie. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kuwa networkers. Kwa hiyo inaanza na wewe, unamshirikisha huyu, unamshirikisha huyu, unamshirikisha huyu, baada ya muda unajikuta na watu lundo, na ndo hao uko nao kwenye simu yako. Swala tu ni kwamba unafaidika nao vipi sasa. Kwa hiyo hizi network tuko nazo, bahati mbaya tu tumekuwa hatujui kwamba tumekalia utajiri. Sasa naweza nikaifanya, ndio ni wewe tu kuamua, kwa sababu hii ni mtu yoyote mwenye ndoto. Kwa kama unayo ndoto yoyote ambayo bado hujaitekeleza na umehangaika miaka yote shule, si miaka 20 umeitumia ukaongeza na miaka mingine wapi, bado imeshindikana, bado kuna njia nyingine ya kuweza kusaidia. Shida tu ni kwamba ukubali kubadilika na kujifunza. Sasa inaweza ikanifikisha wapi hii? Inaweza ndoto zangu kweli, inaweza ikanipa hiki, ikanipa hivi, ikanipa hivi, ndio. Cha msingi tu hamna limitation ya aina yoyote. Limitation ni wewe unavyojiwekea. There is no limitation. Japo tumezoea kusikia kwamba the sky is the limit. Mwenyezi Mungu alivyotuumba, aliitengeneza dunia, akatuumba sisi, akasema tukaitawale vitu vya duniani ikiwemo na pesa. Sasa mara nyingi tukifika hapo inakuwa inatutesa sana. So there is no limitation. Asikudanganye mtu, there is no limitation, ni wewe tu. Sasa mfumo mzima unafanyaje? Mfumo mzima tu ni kwamba haupo peke yako. Wako watu watakukochi, watakumenta. Cha msingi tu uwe tayari kujifunza. Tuna usemi tumeuzoea, wanasema uwezi ukamfundisha mbwa mzee staili mpya. Watanzania wenzangu hapa, mimi nakumbuka simu yangu ya kwanza kabisa nilinunuaga mwaka 97 zikiitwa Mobitel. Kanunua ka Mobitel. Sasa zilikuwa utumi message, ilikuwa shughuli, tulikuwa hatujui chochote, lakini unajifunza, unajifunza, unajifunza. Nakumbuka mara ya kwanza nimenunua kompyuta laptop ya IBM, nilikuwa hata sijui kuitumia, mpaka naenda nayo Amerika kule, nilibahatika kwenda Amerika, hata kuitumia nilikuwa sijui, kwa nalia tu. Sasa ni vitu tunajifunza. Kwa hiyo siku hizi hapa nani asiyekuwa na simu? Hata vichaa wana simu. Kwa hiyo cha msingi wako watu wa kukushika mkono, ni wewe unafundishika. Kwa hiyo ukubali ujifunze. Kwa hiyo cha msingi tu uelewe kwamba pamoja na kwamba huko kwenye biashara kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, lakini hauko peke yako, uko na watu, wako watu wa kukushika mkono, na hii ndio inatimiza yale Mwenyezi Mungu anayasema, ukitaka kufanikiwa, tafuta njia ya kuwasaidia wengi wapate vyao na vyako vitakurudia. Kuna mtu ni marehemu sasa, aliitwa Zig Ziglar, aliwahi kusema you can have everything you want in life if you can just help enough other people get what they want. Mungu akupe nini? Hivi utafurahia wewe upate maisha mazuri peke yako wakati wenzako wote wanahangaika. Sasa nilichokuwa nakizungumza hapa, nimeanza kuzungumza habari ya wafanyakazi. Wafanyakazi wana muda, wanauza muda wapate hela, na muda uko limited. Siku ina masaa 24, huwezi ukafanya kazi masaa yote, na kuna siku itafika watakuachisha, aidha umri au watakusimamisha, kama ambavyo yanatokea sasa. Mmesikia madudu yanatokea huko bandarini huko, na huyu Magufuli sio ataendelea mpaka lini? Sasa ni shughuli hiyo, au ujiajiri mwenyewe, lakini nako ni shughuli, ushindani ni mkubwa, au Mwenyezi Mungu tu anaweza akakuchukua yakakufika. Kwa hiyo huu upande wa kushoto unauona zaidi, watu wanazungumza habari ya security. Jamani, hamna security kwenye ajira. Hamna mtu anaajiriwa anasema utafia hapa hapa, saa yoyote wanakutimua. Na mmesikiliza juzi hapa, mfano tu hapa kwetu mawaziri wamesainishwa mikataba.
Si nani nani mikataba, ukivurunda wanakutimua. Kwa hiyo there is no security. Japo tunapenda kujifariji hivyo, mi security nayoijua zaidi iko magereza huko. Ukienda Ukonga na huko Keko waliko wafungwa kule ndo kuna security. Asubuhi wakipelekwa mahakamani, sio wanasindikizwa na mapolisi na mabunduki mbele na nyuma. Hivi vingine vyote haviko. Sasa ukija upande wa kulia huku ndo wako wenzetu hawa ambao sasa wao wanamiliki uchumi wa dunia. Upande wa kulia unaouona hawa big business owner, baadaye ndo wanakuja wawekezaji hawa. Wao kiwastani duniani wako 10% tu, lakini wanamiliki 90% ya uchumi wa dunia. Wenzangu huku upande wa kushoto wao wako 90%, lakini wanamiliki 10% tu ya uchumi wa dunia. Kwa hiyo ili uweze kuhama kutoka upande wa kushoto kuja upande wa kulia, inabidi ubadilike, ujifunze, uingize vitu vipya kichwani na ambavyo vinakusubiri. Jamani, kichwa unachokiona, ubongo huwa haujai. Wanasema binadamu wa kawaida anaweza akazungumza lugha mpaka 100. Ni wewe tu. Tulio wengi sisi Waswahili hapa mara zote tunaota ndoto za Kiswahili, ndoto yote mwanzo mpaka mwisho, mapanya yanakukimbiza, mapaka yale, mara si mapopo bawa. Lini mwenzangu mimi umeota ndoto ya Kiingereza mwanzo mpaka mwisho? Lakini kuna mahala ukianza ukaenda kwa Uingereza huko, Kiswahili kinaanza kupotea, kinaanza kupotea, baadaye ndoto yote unaisikia ni ya Kiingereza. Na uzuri na mtu hapa yuko Amerika anatusikiliza sasa, ataniambia kama amekaa muda mrefu na uhakika ndoto nyingi sasa ni Mtanzania, ndoto nyingi sasa anaota kwa Kiingereza. Sisi za kwetu hapa za Kiswahili. Kwa hiyo swala ni kubadilika hapo, na ukibadilika utaona vitu vinakwenda kubadilika. Kwa hiyo ninachotaka nisisitize tu hapa ni kwamba utajiri, ukitaka kufanikiwa, utajiri haupimwi kwa hela, unapimwa kwa muda, kwamba muda wako unautumiaje, na hivi ulivyo vichuma hivi vinaweza vikakulinda kwa muda upi, kwamba naweza nikakaa kwa miaka 20 bila kufanya chochote na bado shughuli yangu ikaenda. Hiyo ndo worth, kwamba inakuwa measured in terms of time na sio hela. Bahati mbaya watu walio wengi wamekuwa wakikimbiza hela, kimbiza hela, na wako tayari hata kuua kwa sababu ya hela. Na si hivyo tu, ni vizuri mkaelewa kwamba hawa wenzetu wanaokuwa wamefanikiwa sasa, kina Bakhresa na wengineo, wao wanachofanya wananunua muda wa watu hawa wa kawaida. Kwa hiyo unaenda kazini, unauza muda wako, halafu unapata chochote kidogo hicho ambacho inabidi uendelee kuhangaika nacho, unaendelea kuhangaika nacho. Hii ndio inatofautisha. Ni vizuri mkaelewa hayo. Na si hivyo tu, kwa nini sasa? Kwa nini uhangaike sasa hivi? Unafanyia kazi hela wakati hela inatakiwa ndo zije zikufanyie kazi. Sasa ni swala la kuchagua kwamba either hela ikufanyie, uifanyie kazi sasa, baadaye hije kufanyia kazi, au uendelee kuitafuta na uendelee kuifanyia kazi kwa maisha yako yote. Jamani, hatutaishi milele. Kuna age itafika tutashindwa kufanya shughuli zetu, inabidi hivi tulivyovifanya vitusaidie. Kwa hiyo chagua wewe, either uishi leo kwa jinsi ambavyo ungependa ukumbukwe at the end of the day, au uwepo wepo tu, is a matter of choice. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuzungumza hapa, ni vizuri, naomba jaribu kuangalia hii picha hapa.
Sidewalks, beautiful walkways, ample open spaces around.
Angalia hii picha hapa, alafu uone kwamba ni kitu gani nifanye leo ili na mimi baadaye maisha yangu yaje yabadilike. Hivi tunavyozungumza, wako wa Tanzania walikuwa hawana chochote, hapa ndiko wanakoishi. Hebu jiulize mwenzangu unayenisikia, ni usiku sasa kwetu huko Afrika. Hebu angalia nyumba unayoishi hapo, yako maji ya bomba, umeoga wapi? Ndo sehemu ulolia chakula hapo? Hao ndo mtindo wa kuoga kwenye ndoo? Sawa, tumezaliwa huko kwenye ndoo. Mimi nilikozaliwa tulikuwa tunatumia choo cha shimo. Nisingependa nifie natumia choo cha shimo. Hayo maisha yameshapitwa na wakati. Kwa hiyo inawezekana tukubadilisha maisha yetu pindi tu tutakapokubali kubadilika. Hivi vitu viko na sisi sote tunaweza kufikia hiyo stage. Ni swala la kubadilika tu. Safari ya kilomita 1000 au maili 1000 huanza na step moja. Ukubali kufundishika, ukubali kwamba wewe kweli kuna vitu vingi ufahamu, Kuna mtu aliitwa Steve Jobs alisema, jamani, stay hungry, stay foolish. Hebu uwe na kiu ya kutaka kujifunza, kusonga mbele, ujenge misingi. Hivi vitu vingine vyote tunavyotaka vya duniani hapa, vitu vitarahisishwa. Hivi tunazungumza wenzetu hawawazi tena, sijui nitakula wapi, si watoto watashonaje. Hivi vitu vyote vya msingi wameshavimaliza. Sasa huu mfumo unaozungumza unakuwezesha katika kipindi cha miaka 3 mpaka 5 kukufikisha huko. Nimejaribu kukushirikisha hapo ukaona kwamba nimezungumza habari za kufanya biashara ya majumba, inakuchukua takriban miaka 25 mpaka 30 kuweza kupata muda na hela za kutosha. Nikazungumza habari ya biashara ya mafuta, hiyo unaweza ukafa kabla hata mafuta hajapatikana. Nikazungumza habari ya kununua hisa, inakuchukua takriban miaka 25 mpaka 30 huko kuja kukufika una muda wa kutosha na hela za kutosha. Nikazungumza habari ya vipaji, unaandika vitabu na nini, inakuchukua muda mrefu mpaka kufika hiyo stage. Sasa fikiria kitabu umekitengeneza, umekiandika, kinauzwa labda $20, lakini wewe mtunzi unakuja unaambulia $3, hela nyingine zote $17 wanachukua watu wengine huko. Sasa mpaka zikufikisha hapo ni leo, inakuchukua muda mrefu, lakini hii mfumo wa recommendation marketing unakuchukua miaka 3 mpaka 5. Kwa Watanzania wenzangu, miaka 5 mpaka 5 sio muda mrefu. Nikuulize tu, miaka 3 5 iliyopita ulikuwa wapi? Sijuzi tu hapa tulikuwa naye Kikwete, miaka 10 imeisha hivi hivi. Halafu kwa hiyo ni vizuri ukaelewa dunia inaelekea wapi. Hizi shule hizi, shida ni hizi karatasi wanatoka kwa mashule. Mimi nawashukuru, kuna watu sasa hivi wanafundisha watu hawatoi cheti hata kimoja. Wanasema cheti cha nini? Sisi tunakupa tu maarifa, maarifa ndio unayataka. Kwa hiyo hii ya kutuambia kwamba nenda shule, kasome sana, pata grade nzuri, tafuta kazi, hebu tuambie hapa, hiyo ni elimu ambayo dunia ya hivyo haipo. Tubadilike, vinginevyo Watanzania kanyagwa kanyagwa hapa, watakuja Wachina hawana mbele wala nyuma, na bado wataweza kuja kutawala baadaye. Kwa hiyo ni swala la kuamua tu kwamba ni vizuri sasa tukaanza kujifunza mapema iwezekanavyo financial and business skills, maana ndio vitu vinavyotakiwa kwa karne ya sasa hivi, ili baadaye tuweze kuwa na control ya maisha yetu. Ni ushauri wa bure nakupa, na si hivyo tu, kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie. Kuna hicho kitabu unakiona hapo kwenye screen. Hiki kitabu kama ungesema ndo vitabu vya dini, basi unaweza ukasema ndo msahafu au ndo Biblia. Hii inakupa msingi wa kuweza kujua ni kitu gani kinatakiwa nifanye niweze kuwa successful. Sasa Watanzania hatuna tabia ya kusoma. Ukisema unaficha hela kwenye kitabu, utaenda huko utarudi mtu hajafungua. Jamani, tubadilike. Bila kusoma, hii elimu ya mtaani hii ndo naizungumza hapa, ndiyo itaweza kutusaidia. Hizi za shuleni tuziache huko huko. Kusoma ni vizuri, lakini kwenye elimu hii ya mtaani nayoizungumza, sio ya vyeti vya shuleni. Kuna watu wako kabisa kina Bakhresa na wengineo hawana vyeti vya aina yoyote na bado maisha yako sawa sawa. Cha msingi usome elimu hii, inaweza kukusaidia. Tunaita applied knowledge, sio kushindilia tu unakuwa kama sponge unanyonya tu unanyonya tu unanyonya. Kwa huu ni msahafu, ukasoma hii itakusaidia. Kwa mfano tu, hebu ukafungulia TBC, mimi nikafungulia Clouds TV, hivi tutasikilizana hapo? Kila mtu yuko kwenye frequency yake. Sasa unaposoma vitabu kama hivi vinakuleta kwenye level ya tofauti. Kwa hiyo humu ndani ya hichi kitabu wameandika misingi 13 ya kumfanya mtu aweze kuwa successful. Sasa kwa sababu tuko karne ya 21, hii biashara nilikuwa naizungumza hapa ni biashara ya watu, huhitaji kuwa na hela. Unaweza ukaanza bila kuwa na hela kabisa na bado maisha yakaenda. Kwa hiyo kuna kitabu kingine ni vizuri ukakitafuta. Kama utakuwa huna, basi tunazo sisi wengine soft copies za hivi vitabu ninavyokuonyesha hapa. Hiki kitakusaidia kuweza kuwa influence watu. Kama mnakumbuka wale mnaosoma dini, kulikuwa na story ya Yesu kwenye Biblia, aliwatafuta watu 12. Wanasema alikuwa anapita mtaani anasema wewe nifuate, wewe nifuate, na watu wakafuata. Kwa hiyo lazima uelewe ni jinsi gani ya kuconnect na watu. Sisi wote tunaweza tukazungumza, lakini ni wachache wanaweza kuconnect na wenzao. Na Watanzania wengi ukimwambia nimeenda kakataa, nimeenda kakataa. Sasa kumbe hizi rejection hizi wakati mwingine watu wanakuwa wako very negative.
Wanakuambia no karibu mara 10 huko, ya 11 inakuwa ni yes. Sasa unapokuwa unasoma vitu kama hivi vinakuandaa kujua kwamba ni safari. Kwa mimi tu nimalize kwa kukukumbusha, hii dunia imebadilika sana na maisha ni ya kwako. Hebu angalia hawa wanyama wawili hawa. Swala huwa analiwa na simba. Kwa hiyo wanavyoenda kulala hivi ni usiku sasa hivi, swala amelala anajua kukicha asubuhi inabidi atimue mbio. Asipotimua mbio kumzidi simba mwenye mbio, swala atakuwa breakfast wa simba. Na simba naye ameenda kulala jioni akijua kabisa kukicha asubuhi inabidi atimuke mbio ili amzide mbio swala, vinginevyo atashinda njaa. Kwa hiyo wote wanalao moja ni kutimka. Sasa Watanzania, hebu tuangalie hapa. Okay, tumefurahia tumepata Rais Magufuli hapo, sio ataendelea mpaka lini hivyo, lakini bado maisha ni ya kwetu. Hata kuja ajenge akuwezekee bati nyumbani kwako. Wamesema elimu bure. Elimu za Tanzania mnazifahamu. Matibabu simekuaga bure jamani, enzi za Nyerere wapi? Eh? Shule ilikuwa bure. Sasa hebu niambie, bado tuna jukumu la kubadilisha maisha yetu. So let us seize the moment. Fursa ndo hii sasa, unaitumiaje? Kwa mimi nitaka tu niishie hapo, baadaye nitachukua maswali toka kwenu, maana bado tuna muda kidogo, and then niweze kukusaidieni kujibu, alafu jinsi gani ya kuweza kufanya. Tutakuwa tunafanya hizi session kila Jumanne, itakuwa ni ya Kiswahili, lakini pia nategemea wiki hii pia tutakuwa tunafanya nyingine ya Kiingereza ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo tutarushiana hizo message za kuhusu Kiingereza na vitu kama hivyo, na baadaye kila Jumapili nitakuwa nafanya ya watu ambao tayari wako wanapenda kujihusisha na vitu kama hivi, tunaweza kusaidiana na kutiana hamasa. Kwa hiyo tutarushiana hizi message, na hii ndio njia haraka zaidi ya kuwafikia watu wengi. Kwa mimi niwashukuru mpaka hapo kwa kusikiliza, na kama kuna mtu ana swali lolote na kama unataka kuzungumza pia naweza nikakupa nafasi ukazungumza tukakusikia, na lakini ningependa tu tuweze kuandika, kama una swali uandike, na maana naona watu wako hapa, sijui nani nizungumze naye hapa, lakini kama una swali ningependa uweze kuuliza, na kama ndo mgeni kabisa unasikiliza mara ya kwanza, unasikiliza mimi nazungumza kwa mara ya kwanza, na kama umevutika sasa, hawa waliokupa hii link unaweza ukawaona wakaweza kukusaidia ni jinsi gani unaweza ukaanza kujihusisha na huu mfumo wa kisasa ambao unaweza ukaanza part time na mwisho wa siku baadaye maisha yakaja yakabadilika. Kwa hiyo cha msingi ni kubadilika. Tunachokifanya tu tunafanya mentoring, tunafanya coaching, kujaribu kukusaidia uwe mtu ngangali, na baada ya hapo unaweza kufanya kitu chochote unachokitaka. Cha msingi tu uwe tayari kutumia muda wako vizuri. Kwa hiyo kabla sijafunga, basi nakupeni nafasi kuangalia kama kuna mtu ana swali lolote tuweze kusaidiana hapa. Kwa hiyo line iko wazi hapo, niweze kupata nani ana swali tuweze kusaidia hapa. Asanteni sana. Okay, kuna mtu hapa anauliza, for our country what are the most favorable business opportunity in your point of view? Nimezungumza hapa, kati ya biashara nilizozizungumza hapo ni ipi ina low level of entry? Huhitaji kuwa na hela, cha msingi tu ni dream. Uwe na dream ambayo inakusukuma. So what I can say as far as our country is concerned, This recommendation marketing is what I can advise, because I have seen so many people from nothing, nothing. Think of somebody in Africa, living in East Africa, without having office, without having stock, earning over $20,000 a month. Think about that. It's not a small money. So this is what I can recommend as far as our region is concerned. Mwingine anauliza hapa, je, na tabu uwezaje kupata hizo soft copy za hivyo? Anasema, anauliza anawezaje kupata soft copy za hivyo nilichokuonyesha hapa. Naomba wasiliane na mtu aliyekupa hiyo link hapo, au unaweza ukaniandikia email mwenyewe tu pia. Nadhani utakuwa umeniona kwenye hizo link huko, naweza tukakurushia. Hiyo haina shida. Kwa hiyo naona vitabu, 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 vitabu. Alafu mwingine hapa anauliza anahitaji vitabu, nimeshazungumza hapo. So this is Kevin Mafuru. I don't know where you're calling from, whatever. But you can have these books. Just let us have your email address and then we'll forward to you. Alafu mwingine anasema anashukuru kwa presentation nzuri, ubarikiwe. Na wewe pia Mungu akubariki. Alafu mwingine tena hapa anasema okay, anasema it is my first time and I'm inspired and I want to learn more. Sawa sawa Kevin, there is no problem. Just get in touch with the person who forwarded to you this link, and then we'll take it from there. Okay? And then this is hello, I'm so glad to attend this webinar with you. So please, can you guide me how to join this business as I am a new attendee? I'm from Canada. Yes, well and good. We'll guide you. I'm sure somewhere on the email you received, you have my contact there. But at the same time also, you can check with the person who referred to you to this webinar. And but still the room is open still. I can still guide you and take you through because that's our job, mentoring, coaching. So just be available and you can drop me a line, or you can drop a line to the person who invited you to this webinar, and then we'll take up from there. Okay, you are sending me your email. Okay, fine. I've got it. This is C. Okay, no problem, no problem. It's a Kevin. I have your detail now. So we have somebody in Canada. Huyu anaitwa Kevin Mafuru, yuko Canada, na tunaye mtu mwingine yuko US, tunaye mtu mwingine yuko Arusha, na wengine naona wako Dar es Salaam hapa, japo haionyeshi, lakini I'm sure they're in Dar es Salaam. So you can see how powerful networking is, kwamba sasa hivi tunawasiliana watu wote kabisa. Mwingine hapa anauliza, naomba unipe mfano au mifano wa hizo recommended business marketing interested lecture, be blessed. Okay, sasa we'll communicate kwa sababu kipindi kiko timed, hatuwezi kuzungumza vitu vyote hapa. Cha msingi tu we can stay in touch and then tutaweza kuweza kujibu hizo ambazo unakuwa unahitaji hapo, maana kuna mtu anataka kujifunza zaidi aweze kujua. Alafu huyu mwingine anasema sasa, anauliza hiyo recommendation marketing ni biashara ya nini? Huu ni mfumo, huu ni mfumo. Ni sawa unaposema huyu bwana ni daktari, daktari wa mifugo, daktari wa binadamu. This is a new profession. Ni mfumo wa kupeleka bidhaa direct kutoka kwenye kiwanda na kuwapelekea walaji wa mwisho. Wewe unakuwa katikati. Kwa lugha nyingine inaitwa ni intellectual distribution. Kama ambavyo unaweza ukamwambia mtu atumie Tigo. Unanisikia bwana Deus Mhoja, kwamba umemwambia mtu atumie Tigo na akaenda kutumia Tigo, wanakulipa hela. Sasa mfumo unavyofanya kazi, ukimwambia mtu akaenda kutumia hiyo huduma, you get paid. Sasa iko system ina track vitu vyote hivyo, vitu vyote hivyo. Hebu fikiria wale watu uko nao kwenye simu yako tu, bwana Deus Mhoja, alafu ukawaambia waende somewhere kununua kitu either kwenye supermarket na wakanunua. Yule wa supermarket atauliza, akakwambia nani? Atasema Deus ndo mmoja kaniambia. Kwa whatever watakachokinunua utalipwa. So unalipwa over and over. Kwa mfano, labda Deus Mhoja huko Mwanza huko, mimi niko Dar es Salaam, umeniambia mimi kuhusu hizo bidhaa nikanunua, unalipwa mwisho wa mwezi.
Na hao wengine wote nitakaowaambia huko Dar es Salaam nao wakanunua wakanunua wakanunua, percentage fulani wewe utakuja kulipwa. Okay? Tunaye mtu mwingine hapa yuko Algeria. Kwa hiyo tumepata watu from Canada, kuna Algeria, and then pia tuna US, alafu tuna Arusha kama nilivyozungumza, alafu tunao watu kutoka Dar es Salaam. Huyu mwingine anaitwa Msadik Khan anasema asante sana, you are welcome. Na pia tunaye bwana huyu kutoka US amefurahi, anasema thank you so much for your good presentation. Thank you very much, Peter, that's from US. Alafu huyu Kevin ananiambia thanks for the advice and our country is full of opportunity, so we should make the most of it. Exactly, Mr. Kevin. At the same time, my name is from Canada as well. So tuna watu wako Canada hapa, yuko US na nini. So you guys, unless there is other questions, I'm supposed to finish my webinar at 10:30. Bado tuna dakika. Kama bado mna maswali, I can still attend your questions. Na kwa hiyo nitasubiria for another 5 minutes. Kama kutakuwa hamna maswali, basi I will end the webinar. Okay? Kuna mtu mwingine hapa yuko Tanzania. Okay, that's good. Kuna mwingine hapa ananiambia, huyu anaitwa Esden Jumanne. Hello Mr. Chilato, nice presentation, nice seminar today. Would like to know utawafikiaje kwa karibu wale walioko nje ya Dar es Salaam, kwa sababu hapa Dar ni rahisi kufika ofisini. Of course, kwa watu wa mikoani na nchi nyingine kote tutaendelea kutumia webinars. This is the easiest way we can spread the message. Kwa hiyo tusaidiane tu forward hizi messages mara kwa mara. You never know na nane takuja imfikie hii. Huyu ni Mr. Gilbert Kaduma anasema a great presentation, Mr. Chilato, thank you very much. Habari za Mwanza huko, najua utakuwa umeshakula samaki huko. Eh? How much to join this program? I'm Alex from Lagos, Nigeria. Oh, Alex from Lagos, Nigeria. This is a free webinar. But as far as business is concerned, you need to refer to the person who forwarded to you this message. Okay? Alex from Lagos, Nigeria. And then tuna mwingine hapa anauliza how much to join this program. Okay, tumeshaimaliza hiyo. There's another one here. I'm proud of being a Tanzanian. That's very good. You're very welcome. This is Khan. And there's this guy hapa, huyu ni Tadeus Kato anasema asante sana kwa kipindi kizuri, tutaendelea kujifunza. Karibu sana. Tunaye Mr. Baraka from Dodoma. Yeye anasema I'm inspired with you. Thank you, leader. You are very welcome, Mr. Baraka from Dodoma, makao makuu ya nchi hayo. Tunaye mwingine hapa, and what are the requirement to join this business? Yes, Mr. Sadiq, you get in touch with the person who referred to this webinar and then he will take over from there. And then yuko mwingine hapa anasema anaitwa Lusajo Jason. Thanks, Mr. Chilato, for nice presentation. It's Lusajo from Dodoma. Thank you. Najua zabibu ziko nyingi huko Dodoma. He? Keep helping, keep helping. Mwingine huyu anasema the last question, what is Tanzania lacking from? Because we have all the resources but we don't prosper. Or is it that we are just ignorant or scared to risk it and try new things? Shida ya Watanzania bwana, watu wanaridhika and they don't want to try things. Of course, the things have changed a lot. So with this kind of education, we can reach to so many people because we have a lot of people on the street. We have a huge resource of people around on the street. So we should keep doing this from time to time, from time to time. At least somewhere we'll touch so many people. Otherwise, all the challenges we are facing now, because the crime rate in Tanzania is alarming. You go to the bank to draw the money, you end up dead, simply because you have $2,000 from the bank. So the situation is worse. So we better find another way. And some people, I think, have lost direction because we need to find a way how we can create employment. And this is the only way we can solve the issue of poverty. You can't solve poverty by giving people money. The Chinese have a saying, give a man a fish, you fed him for a day. Teach him how to fish, you fed him his entire life. Because the issue of Tanzania is not about money, and if you give them now, they can even die right away.
So the issue is the skills. Nobody can take away your skills. It's like once you master riding a bicycle, wherever you go, you can still ride a bicycle. So this is what people need. So from time to time, I'm sure things will change. But let us work together, keep helping, keep helping. Mwingine hapa anasema asante kwa ufafanuzi, nawezaje kujiunga na mfumo huu wa biashara? Deusi moja, no problem. Hii ni kwamba tu hebu mtafute mtu aliyekupa hii link, na uhakika mnafahamiana, ataweza kukuguide vizuri, na then kama utashindwa kumpata basi tutajua ni jinsi gani tutamtafuta mpaka tutampata. Mwingine huyu anaitwa Abdalla Juma anasema asante Mr. Alphonce, hii ndiyo professional ya biashara hii ya dunia inabadilika kila siku, ni lazima tujifunze. Asante sana Bwana Abdalla. Na nani tena mwingine hapo? Kwa hiyo nitasubiria dakika ngapi zimebakia hapa, sio dakika 2. Kama kutakuwa mna maswali basi mimi nitawatakieni usiku mwema. Najaribu kusubiria dakika kama moja mbili hivi tuweze kufunga webinar. Kwa hiyo tutakuwa tunazifanya hizi kama nilivyosema, kila Jumanne tutakuwa tunafanya ya Kiswahili, lakini pia tutakuwa tunafanya ya Kiingereza, na tutafanya hii this is week, nadhani tutaifanya Ijumaa, tutakuwa tunairusha kila Ijumaa, and then labda tubadilishe tu muda, maana sometimes watu wanataka kupata huko, lakini tunaweza tukaifanya bado na baada ya hapo ukaenda kufanya shughuli zako. Kwa hiyo kwa Jumapili tutakuwa tunafanya kwa watu ambao wako kwenye business kujaribu kuwajenga, tutakuwa tunaifanya nadhani mchana somewhere huko, ili watu waweze kuwa wanaweza kusikiliza vizuri. Kwa hiyo nadhani maswali hakuna. Kuna mtu mwingine hapa anasema this is the movement, if we believe in it we'll make it. Watanzania wenzangu, tukaze boot. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki wote. Ni kweli nakubaliana na wewe Bwana Kevin Maful. Hii ni nafasi ya sisi kuwafikia watu wote hapa. Hapa sisi hatuna habari za itikadi, sisi ni uzalendo kwanza. Sisi ndo wajenga nchi, sisi ndo wavunja nchi. So let us find a way ni jinsi gani tutamobilize resources zetu. Mwisho wa siku na sisi tunakuwa serious investor, tunakuwa kama akina Aliko Dangote. Wewe mtu anatoka kote Nigeria anakuja anapewa maekali na maekali, anatengeneza liwanda pale la cement. Sisi tuko tunashangaa shangaa tu hapa, tunazungusha CV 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 mwaka. Mimi napata bahati ya kukutana na vijana na kipindi huwa na vijana, nafanya kipindi na vijana kila Jumanne, hawa graduates. Sasa nakutana na story nyingi, labda siku nyingine nitaweza kuzirekodi na kuzirusha kwenye kipindi kama hiki, muone ambavyo tuna kazi kubwa bado. Kwa hiyo tusaidiane, it's a movement kweli kama alivyosema mwenzangu hapa. Kwa hiyo let us help each other. Ukipata link forward, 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 you never know itamwangukia nani. Hata mkisoma vitabu vya dini kuna story, kulikuwa na mtu alipanda, anaitwa Mwanampanzi. Alipanda mbegu zake, baadhi ya mbegu ziliangukia kwenye udongo. Kumbe huo udongo haukuwa deep sana, ulikuwa shallow. Na baadaye zile mbegu zilikauka. Yule mwanampanzi akaendelea kupanda, mbegu zikadondoka kwenye udongo mwingine. Zilipoanza kuota, kumbe kule chini kulikuwa na mwamba, jua likawaka, zikafa. Hakukata tamaa, akaendelea kupanda, zikaja zikaanguka kwenye udongo. Kumbe wakati zinaota na magugu nayo yakaota, yakazinyofa bana bana, zikafa. Na akaendelea kupanda, baadhi zikaangukia kwenye njia, zikaja kuliwa na ndege. Akaendelea kupanda, akaendelea kupanda, zikaanguka kwa udongo ambao ulikuwa uko sawa sawa, zikaanza kuota. Kwa hiyo cha msingi tu hapo inabidi uwe na discipline. It takes time kuanza kupata results, kwa sababu hii yote ni kwa sababu ukijiandaa, kuna process hapo. Hebu ujione uko successful. Hebu jianze na wewe kwamba I'm very successful, I highly blessed from God, kwa sababu Mungu amekuchagua ukawepo wewe hai. Wengine wote wameondoka, sisi bado tuko hai. So there is a reason ni kwa nini bado tuko hai. Kwa hiyo cha msingi tu, hebu jiandae, jione uko successful. Usione kwamba you are victim. Usione wewe maskini. Mungu hajaumba mtu maskini, na ni dhambi kufa maskini, uikumbuke hiyo. Kwa hiyo cha msingi kichwani kwako uanze, ujione kwamba you can make it. So you need to become that person kwanza. Utembee unajidai, eh? I'm somebody, I'm wherever, wherever. Hata kama una sura kama ya kiboko, ujione you are so beautiful na mna mtu mwingine kama wewe, very unique. Siku kaondoka, hatutakupata wewe mwingine kama wewe. So once you become that person now, what next is to do the work. Sasa utakapoanza kufanya kazi utakutana na vikwazo. Kuna vikwazo vya within yourself, una doubt, can I make this? Can I make this? Cha msingi unaendelea. When the going gets tough, ndo unagangamaa hapo. Unakaza buti kama alivyosema mwenzangu hapa, kaza buti, keep going, keep going, keep going.
Somewhere utapasua. Unaweza ukakuta kuna fog, kuna ukungu, uone, lakini ukungu is a temporary thing. Mungu lazima akutest, so you'll be tested. So once you do the work, hizo the results sasa, kama ndo hizo hela ndo unazitafuta, unataka umaarufu, it's automatic. Once you do the right thing, results itakuja tu. Ukumbuke kwamba kuna kupanda na kuna kuvuna. Huwezi ukavuna bila kupanda. Na mwanzo nimezungumza kwamba huwezi kuja kufanikiwa bila kutafuta njia ya kuwasaidia watu wengine wapate vya kwao. Lazima u add value kwa watu. In doing so, hivi vitu vyote unavyovitafuta vinakuja kurudi. Kwa mimi niwatakie usiku mwema wa Tanzania wenzangu. Mungu awabariki kwa kusikiliza na imani. With this we are unstoppable. Mungu awabariki na asanteni sana. Usiku mwema.